Naam, shukran sana mtazamaji, tunazidi kukuletea matukio kutoka hapa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kuhusu yale maamuzi ambayo yametolewa hii leo kupitia ushirikiano baina ya serikali ya taifa na serikali za kaunti, hususan kuambatana na ule mgomo wa madaktari ambao umeingia miezi mitatu sasa, takriban siku 93 wamekuwa mgomoni madaktari katika hospitali za umma humo nchini. Serikali imekasirika na tunaungana sasa na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua. Kuna wakati ambapo kaunti yako ilisifika sana kwa kutoa huduma bora za matibabu. Je, madaktari wako pia wamekuwa mgomoni na uamuzi ambao umetolewa leo una maana gani?
Madaktari wangu wamekuwa wamegoma. Uamuzi unamaanisha hivi. Unajua serikali kazi yake na wajibu wake ni kuimarisha hali ya maisha. Na madaktari tumewaandika kazi, wanafunzwa ndio waweze kuwatibu watu na kuokoa maisha. Hawa madaktari wamegoma kwa miezi mitatu. Haijaonekana ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima, toka Alaska mpaka South Africa, toka India ama Japan mpaka Brazil, hakuna nchi nyingine ambayo madaktari wamegoma kabisa.
Nadhani kuna mahali ambapo waligoma miezi mitano, ilikuwa ni Israel ama ni waka.
Lakini walikuwa wanagoma, wanafanya kazi siku mbili, wanagoma siku tatu. Wanaokoa maisha ya dharura, wako hapo wanagoma. Lakini kugoma kabisa vile wamefanya hapa nchini haijajulikana. Unajua dini inatuambia kwamba kuna watu ambao wanapenda pesa kuliko maisha. Watu wamekufa na wanaendelea kufa, watu wameumia. Serikali sasa, na hiyo serikali kuu pamoja na serikali za kaunti ikiwa moja kama serikali ya Kenya sasa imesema tumetosheka, tumechoka. Kwa sababu kila wakati tukiongea na hawa madaktari, wakuu wa madaktari, wanasonga kidogo, wanasonga kidogo, wanasonga kidogo. Inamaanisha hawana haraka. Kila wanachofanya hawana haraka. Hawajali ya kwamba kuna mtoto amekufa jana mahali Kenya, kuna mama amefariki jana mahali Kenya, kuna mzee alizikwa last week mahali Kenya amefariki kwa sababu daktari hakuwa kazini. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba afadhali ya madaktari waondoke, watuachie nafasi, tuwaandike wengine ambao wataendelea kufanya kazi.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuanzia leo wale walio mgomoni wamepigwa kalamu.
Tumewaambia hivi, tumewaambia rejeeni kazini, kwa sababu tayari mahakama imeshasema ya kwamba mgomo wao sio halali.
Lakini kumekuwepo yale
Na tumekaa nao, tumewasiliana nao. Jana rais wetu amekaa chini nao mpaka karibu saa 6 za usiku. Amekaa chini na wengine kujaribu kutatua haya maswala. Hawana haraka, wanacheza karata. Wamesema magavana ni watu wadogo wadogo, wataki kuongea nao. Ni sawa, magavana tu wadogo, haijalishi. Lazima tu wadogo ndio wafanyikazi wetu wafanye kazi, ndio waokoe maisha ya wananchi. Wananchi wameteseka ya kutosha. Isitoshe, hawa madaktari tunajua hawana haraka, hata kama walipi mshahara, kwa sababu tunajua kwamba walikuwa wanafanya kazi pengine masaa mawili matatu, alafu wanaruka nje wanaenda kwa clinic zao. Hivi sasa wako kwa clinic zao wakiwahudumia na kuwalipisha wananchi ambao hawezi hudumiwa kule wanaokuja kwao.
Kwa hivyo
Lakini yule mwananchi wa chini kabisa anafariki, hana pesa.
itakuwaje kwa yale mazungumzo ambayo tayari yamekuwa yakifanyika, kwa sababu viongozi wa kidini walikuwa wamesema sasa wapewe nafasi kunusuru dau hili, itakuwaje? Kwa hivyo sasa mazungumzo ni hivyo yamesambaratika.
Lakini wamejaribu. Sisi tumesema ya kwamba hata yale mambo tulikuwa tumewaambia juzi ya kuongeza mshahara, wameongeza mshahara. Hakuna sekta yoyote katika ulimwengu, sio Kenya peke yake, ulimwengu mzima wameongezwa mshahara kwa asilimia ambayo tulikuwa tumewapa hawa madaktari. Ulimwengu mzima. Uchumi wetu ni mdogo, bado unakuwa. Tunaelewa madaktari lazima walipwe vizuri, madaktari lazima watunzwe vizuri, na ni jambo zuri, lazima madaktari pia wapewe heshima yao. Lakini kusema ya kwamba kila wakati lazima wapate hiki, waongezewe hiki, it is either their way or no way. Cannot work, cannot work.
Kwa hivyo sasa wakiamua kurudi kazini kesho watapewa hiyo nyongeza ama basi imefutiliwa mbali?
Mimi tutaongea, wacha warudi kazini kwanza, alafu tutajadiliana. Tumesema ya kwamba ile offer tulikuwa tumewapatia hiyo imemalizika. Sasa warudi kazini kama wafanyikazi, kwa sababu mahakama ilisema ya kwamba huo mgomo ulikuwa sio halali.
Na tukimaliza, kwa wale ambao mmetangaza kwamba wale ambao wamekuwa katika mafunzo interns nani waje kazini, unaona kwamba mna nafasi za kutosha kutosheleza zile nafasi 4,500 za wale madaktari walio mgomoni, ama itakuwaje?
Sio halali. Ndio.
Kwa sababu huenda huduma za afya zikasambaratika nchini.
Haitatosheleza, lakini no, haitatosheleza, lakini wataokoa maisha. Kwa sababu mmoja akija pale atamsaidia mtu ambaye amegongwa na gari aokoe maisha, kwa sababu ni daktari anajua kufunza. Kwa hivyo hata yawe ni daktari mmoja amerejea kazini, huyo ataokoa maisha ya mtu mmoja. Badala ya kusema kama wote warudi wengine wakae nje, wacha warudi. Lakini pia tumejipanga. Tunajua kwamba tunaweza chukua madaktari, kuna madaktari zaidi ya 1000 Tanzania wanaongea Kiswahili, wanaweza kuja tukawaandika kazi, Wanaongea na mama zetu kule vijijini, wanaongea lugha ya taifa, watamuuliza mama unaumwa na wapi, unasikia kiuno wapi, kwa lugha ambayo tunaelewa, wafanye kazi. Tumejipanga, madaktari wamepanga mstari kule India, wako tayari kuja. Tumejipanga sisi kwa sababu nia ya serikali ni kuhimiza hali ya maisha.
Lakini itakuwa gharama kubwa zaidi kuleta daktari kutoka nje kumleta Kenya kuliko ile pesa zile pesa ambazo wanaitisha.
No, no, la, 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 gharama ipo la, because ukiangalia hata madaktari hao wengine wako kule nje, tunawapa zaidi ya mshahara, tunawapa mara mbili ya mshahara wanaopata kule nyumbani, ambao ni chini ya ule mshahara hawa madaktari wetu wanauliza hapa.
La mwisho kabisa,
Kwa hivyo gharama actually itakuwa chini kwetu.
itakuwaje sasa kuanzia leo? Itakuwaje kwenu nyinyi baraza la magavana na kwa serikali ya taifa na kwa madaktari?
Sisi tumesema hivi. Sisi kama magavana pamoja na serikali kuu tumewaambia wafanyikazi wote kama madaktari, mrudi kazini mara moja. Msiporudi kazini mara moja, haya basi mtuachie. Sisi ndio tumeandika kazi tayari, mahakama imesema hampasi kuwa nje, mko kwa ile tunaita illegal strike, mmeabscond kazi, hamjafanya kazi, mkisema mna mawasiliano hapa na tunaongelea kuongea, lakini hakuna kuongea, tunaongea kwa sababu tunaongea leo, mnabadilisha, tunapenda tena, mnabadilisha, tunakubaliana leo usiku, kesho asubuhi tukija kuandikiana, mmebadilisha tena.
Na watakwenda mahakamani.
Hii karata mahakamani utasema kufanya nini? Mahakama tayari imeshasema ni illegal strike, na sisi ndio tumeandika kazi. Hauwezi mlazimisha mtu akuweka kazini kama we mwenyewe umekataa kufanya kazi. Miezi mitatu haujafanya kazi, utaenda mahakamani under what grounds?
Aya.
Na tutafuata sheria vizuri. Haujakuja kazini, tuliwaandikia barua ya show cause, tumwandikia disciplinary letters tayari. Sasa we kazi yako, hama nyumba ya serikali, enda ukatafute kazi, endelea na kliniki yako, wacha tuandike wengine Wakenya walio huko wanataka kufanya kazi, waendelee kuhudumia wananchi. Mapenzi ya pesa ni mbaya. Pesa ni kitu kidogo humu ulimwenguni, lakini kimeleta maafa mengi sana.
Haya, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuletea mengi zaidi kwenye makala uyapendayo ya Jukwaa la KTN. Tumekuwa naye gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, nimefurahi sana, shukran.
Asante sana mtazamaji, tegea taarifa za